Na kwa sababu hakuna mwisho, ajenda yetu kama Chama cha Mapinduzi ya kubadilisha maisha ya watu haina mwisho. Kwa wale wanaosema mmekaa sana, sisi tunawauliza swali moja tu. Tulipodai uhuru tuliwaambia tutakaa mpaka lini? Kwa sababu kubadili maisha ni ajenda ya kudumu, na maisha ya binadamu yanabadilika na maendeleo yanaendelea tu. Jana tulikuwa pale Mbeya, wakati tumejenga barabara ile ya kutoka Dar es Salaam mpaka Tunduma, ina leni mbili tu. Tuliona maendeleo makubwa sana. Mabadiliko ya uchumi yameleta magari makubwa mengi sana. Sasa ile barabara imekuwa finyu namna hii. Sasa ufinyu wa barabara imekuwa tatizo jipya ambalo halikuwepo wakati tunajenga ile barabara. Kwa sasa tunaanza kazi ya kufanya nini? Ya kupanua. Hiyo tatizo jipya. Sio kwamba hakuna barabara, ila iliyopo sasa imebanana. Ni tatizo jipya. Elimu huwezi kusema imetosha, hakuna siku elimu itatosha. Tunabadili tu mfumo wa elimu, maana sasa tunatoa watu ambao hawawezi kufanya kazi yoyote. Sasa tunataka kuwapa elimu ambayo itawapa ujuzi vijana, wajue umeme, wajue mabomba, wajue uvuvi wa kisasa, wajue kilimo cha kisasa, wafanye viwanda, kwa sababu tunasambaza umeme sio wa kumulika, tunataka uwe umeme wa maendeleo. Kwa kufanya hivyo, kila siku unabadili maisha na maisha yanaendelea, na lazima yaboreke mwaka hadi mwaka. Na hiyo ndio kazi ya chama chetu.
Matatu.
Sasa ndugu wananchi, ndugu wajumbe, baada ya kuwaeleza mambo hayo, sasa nataka niwaambie kwa miaka mingi ambayo itaanza kesho, itatimia kesho kwa mimi leo ni tarehe 18, kwa sababu tarehe 17 Tanzania ilifiwa na Rais John Pombe Magufuli, na siku mbili baadaye akaapishwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wote mnakumbuka Magufuli alikuwa na kauli mbiu inasema hapa kazi tu. Sasa Samia anasemaje? Kazi ile ile iliyokuwa tu ifanye nini? Iendelee tena. Na imeendelea, kwa sababu nitawapa mifano michache sana. Wakati Magufuli anaondoka duniani, alikuwa ameanzisha ujenzi wa reli ya kati ambayo ilikuwa haijafika Morogoro. Katika kauli mbiu ya kazi iendelee, Rais Samia amemaliza kile kipande cha Morogoro, ameenda mpaka Dodoma na kimefika mpaka Makutupora, Singida. Hiyo kimekamilika. Kama reli treni ikitaka kwenda inaweza ikafika Makutupora leo hii. Lakini yupo mkandarasi kutoka Makutupora kwenda Tabora, yupo mkandarasi kutoka Tabora kwenda Kigoma, na yupo mkandarasi kutoka Tabora kwenda Isaka, na reli inajengwa kutokea Mwanza kuja Isaka imefika 70%. Kazi inaendelea au imesimama? Haya, kule kwenye nini, kwenye bwawa la umeme, Rais wetu Magufuli alifariki akaacha 30%. Leo mashine zote 9 zimefungwa na umeme unaozalishwa pale ukiongeza na ule uliokuwepo unazidi mahitaji ya Tanzania. Sasa wanasema kwa sababu huwezi kuwa na umeme ambao hauendi popote, wanazima mashine 5 wangojee mahitaji. Na wauliza wananchi wa Kyela, kazi inaendelea au imesimama?
Wadogo.
China na serikali ya Zambia wamekubaliana wafufue upya reli ya Tazara ambayo ni ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kenya. Na nyinyi mnaolima parachichi, mnalima vitu, mnalima mpunga ule unaitwa mpunga mchele wa Kyela, ile reli itawasaidia kuufikisha kwenye soko. Kazi inaendelea, iendelee? Inaendelea. Sasa hiyo ni upande mmoja wa miundombinu, bila kutaja barabara ambazo zinaendelea kujengwa na zingine hazijakamilika lakini zinaendelea. Hata mchaguzi ukimalizika tutaendelea kujenga, maana nchi haisimami. Lakini iko mifano ya elimu. Elimu tena, hii elimu ya Kyela, sio ya Tanzania. Kyela shule za msingi 8 zimeongezwa, hapana, zimeongezwa 2, na madarasa yaliyojengwa Kyela ya shule za msingi ni 312 kwa miaka 2.
Madogo hapo. Viongozi wabarikiwe. Mama Samia abarikiwe. Wasira abarikiwe.
Nyumba za walimu na zenyewe zimejengwa. Lakini ukienda kwenye afya, mlijenga hospitali ya wilaya moja, sasa ziko 2, na vituo vya afya vilivyojengwa, vituo vya afya ndio 2, zahanati ziko 7 zilizoongezeka mpya katika wilaya moja ya wapi? Ya Kyela. Sekta ya kilimo nimeshaizungumzia juu ya umwagiliaji, mnayo projekti yenu moja na zitaongezeka, lakini tutaendelea zaidi kuwekeza katika sekta ya kilimo baada ya uchaguzi. Hapa Kyela bado hatujafanikiwa eneo moja ambalo nimelijua baada ya kufika na nimeelezwa hapa. Bado kiwango cha upatikanaji maji mjini na vijijini bado iko chini, na sisi tutalibeba hili kwenda kushauriana na Wizara ya Maji, kwa sababu miradi ipo inahitaji fedha kidogo tu ili iendelee. Iko miradi nimepewa hapo mingi mingi, iko miradi mingi kule vijijini. Kuna mradi wa maji mahali panaitwa Ngana, na ukikamilika utawapa watu 58%. Kuna mradi wa maji unaitwa Sinyanga, utahudumia vijiji 14, watu 36,000. Kuna mradi wa maji unaitwa Ziwa Nyasa, upembuzi unaendelea, lakini ukikamilika watu wengi zaidi watapata maji. Hiyo ni vijijini, na mjini hapa bado upatikanaji wa maji huko mradi unakaribia kukamilika, ambao utafanya ongezeko la maji lifike 80%. Na mainjinia tumepatana nao hapa, watuambie matatizo ili twende tusaidiane nao, ili mradi ule ufike. Tunataka watu wa mjini Kyela wawe na maji safi na salama. Hiyo ndio kazi yetu sisi, kazi ya kuboresha maisha ya watu. Hasa wale ambao wanataka kushindana na sisi, tunawakaribisha kwenye ulingo, waje watuambie wao watafanyaje, na waache kutafuta visingizio. Oh, tume, oh, marekebisho wabunge wamefanya, na hakuna mtu anatunga sheria ikawa 100%. Hamna.
Sheria zote, mimi maisha yangu yote nimekuwa bungeni natunga sheria. Ndio maana sheria huwa zinarekebishwa. Kwa hiyo hatusemi kwamba hizi zilizotungwa ni msahafu, lakini huwezi kutuambia kabla ya uchaguzi turekebishe. Nani arekebishe? Kwa sababu wabunge hao wako hapo, usione hivi pressure imepanda. Hata ukiwapa kurekebisha bungeni hawakai, wanataka kuja huku. Hata wale waliokuwa hawaji sasa wanakuja. Tarehe 27 Juni bunge linavunjwa, kwa sababu kama wewe ni dereva na una leseni, leseni yako ikiisha unaendelea kuendesha? Utakamatwa na trafiki. Kwa hiyo ile leseni tuliyopewa miaka 5 ina expire. Sasa sisi pamoja na nyinyi viongozi wenzangu, kazi yetu ni kwenda kwa wananchi kuambia tunataka leseni mpya, na katika leseni mpya sisi tunauza mafanikio. Ndio maana tunawaambia wenzetu msitafute visingizio vya